Karibu tena katika podcast session kutoka hapa Duka Huru Offices, na good enough ni kwamba I always love to share my experience with my brother Rodrick kwa sababu kuna similarities za how we see things and how we perceive things. Na one of the thing I want to discuss today, na wewe pia uwe mmoja wa mtu kwenye discussion hii, ni watu wanachukulia biashara is mimi ama as a CEO I need to know 1 2 3 4 5, alafu nihakikishe biashara yangu imefanikiwa, but the real sense is we, not I. Ndo natakiwa kisemeke we. Unaweza ukawa wewe ni CEO mzuri, founder wa biashara mzuri, lakini kama una operate wewe kwenye kila kitu, tunakwenda kwenye tatizo la micromanagement. Sasa micromanagement inaua ufanisi wa kazi, inapunguza quality ya production, inaharibu pia customer trust kwenu nyie. Nini ufanye? Ndo leo tunataka tukae hapa mimi na wewe tu discuss. Wewe unaweza ukashiriki kwa kutuandikia maoni, comment, lakini pia ukashare pia na mtu mwingine au ukauliza swali na tutakuja kulijibu. Rodrick, karibu sana, na natamani tuanze kwenye ubaya kwa sababu wanasema lazima tumtengeneze villain so they understand ubaya wa hilo jambo ni hili.
Naam. Ndio.
Then tuende sasa kwenye how do we solve that problem. Nini ubaya wa kutokuwa na time to time capacity building sessions na staff wako au kuwa na zile team building au kuwa kuna training yoyote tu ya staff? Nini madhara ya kuignore hicho kitu?
Kwanza tujue kwamba wastafu wengi ambao tunawachukua utagundua kwamba hawana uwezo au hawana skills ambazo specific skills za biashara yako au za ofisi yako.
Kwa sababu yeye hajaenda shule kusoma kuuza nguo.
Yeye alienda akasoma labda business administration au akasoma IT. Lakini amesoma IT, amekuja kwenye kampuni yako, wewe umemchukua labda kama head of IT au IT officer na nini, lakini wewe unauza ubuyu. Kule chuoni hakufundishwa kufanya labda application za IT za ubuyu. So lazima anahitaji ile specific skills za pale pale. Lakini ukiachana na hivyo, anahitaji kujengewa culture ya pale kazini.
Ambapo vitu vyote hivyo, culture, policies, code of conduct za ofisi yako, first lazima uwe nazo kwanza.
Lazima.
Huwezi ukamwambia mtu ziige zipi, lazima uzijenge.
Kuna programs ambazo tunazifanya. Moja ya program ambayo ni kama kwa ajili ya corporates inaitwa Total Quality Management.
Okay, total quality management.
TQM. TQM inagusa mambo matatu: people, processes, product na services.
People, processes, product and services.
Kwa hiyo inagusa kuanzia wafanyakazi wako na wateja wako, then processes, michakato yote ya kulipa, ya kudai, sijui ya kuuza, Ya kuhudumia wateja.
kuhudumia wateja.
And then inakuja sasa kwenye product au service, kwenye ubora, packaging na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa ili huyu uliyemleta ajue namna ya kudili na watu kazini na nje ya kazi, namna ya kudili na processes. Kuna vijana ambao wao hawafatagi protocol. Ataenda sehemu, haruhusiwi kuchukua hela za kazi, zinatakiwa ziwekwe benki, yeye atazipokea.
Wapo wengi sana hao, ukiajiri tu kuajiri, ukiajiri unaweza ukafukuza kila saa ukafikiri ndo suluhisho.
Kwa hiyo asipojua zile processes, atachukua zile hela na yuko njiani, atapata changamoto, atazitumia hela, utamlaumu kazini, utamfukuza, ataingiza hasara biashara. Kwa hiyo unaweza ukakwepa kufanya capacity building kwa timu yako ikakuletea hasara kubwa sana kifedha. Lakini hasara ya pili ni kwenye brand,
kama taasisi sasa.
jina la Kama taasisi. Kuna biashara au kampuni ambayo unasikia mtu anasema, "Ah, wauni tu."
Yeah. Ni madhara
Lakini ukiangalia kiongozi yuko smart na nini, ni kwamba hawa wafanyakazi wametengeneza brand image ya uhuni
ambayo sio reality, Image ya ile taasisi au kampuni.
sio reality. Au wanasema ile taasisi wabaili.
Kumbe ni mstafu mmoja tu kaleta ile image.
Kaleta ile image.
Kwa hiyo capacity building inasaidia kuondoa hiyo. Nakumbuka kuna tulikuwa tunazungumza, ukaniambia kuna mteja wako mmoja amepata hasara kwa sababu wafanyakazi wake hawajui baadhi ya vitu. Kila akiondoka anapata hasara, lakini akiwepo mambo yanaenda. Maana yake yeye akiwepo anafanya hiyo micromanagement.
Micromanagement, yes.
Akiondoka wao hawawezi kuendesha vizuri Mpaka awepo.
mpaka hawepo. Hivyo unajua ni zaidi ya 80% ya biashara nyingi ambazo ziko katika level ya kati na ya chini zinaishi kwenye micromanagement.
Kweli kabisa.
Bosi ama founder ndo anajua process namna kuzipeleka chapchapu wateja, na mpaka wateja wakija wanasema, "Habari sasa hizi nimemkuta fulani," yani anamuulizia specific, mkurugenzi.
Specific mtu fulani.
Kwa hiyo unakuta mkurugenzi kamlipa binti, lakini binti kazi yake ni kukaa kupokea oda, bosi afanye kazi.
Kuna kwenye leadership, tukija kwenye hiyo micromanagement ni kama vile umemwajiri mtu kufagia, alafu wewe uliyemwajiri na yule mfagiaji wote mnafagia.
Mnafagia.
Kwa sababu wakati anafagia na wewe uko nyuma yake unampumulia hapa kisogoni, "Ah, pale hujafagia vizuri, hapa pale pale." Kwa hiyo mnafagia wawili,
alafu unamlipa mshahara sasa kufagia.
alafu Unamlipa.
Na hapa mtu aelewe kimoja ni kwamba kufagia, hata wewe unayekagua email alioandikwa assistant yako, umeandikaje? Ah, haianzi hivyo, stroke inakuwa hapa hapa chini. Hiyo pia na micromanagement.
Micromanagement.
Au unajitumia ripoti wewe, unaambia hapa andika umeuza ngapi? 12. Hapo andika zimekuwa store zimebaki 16, 16. Hiyo tu.
Rekebisha hapa.
Alafu unajitumia. Ukuaji wa biashara pale ni zero.
Ni Zero.
Expansion and scaling zero.
Sasa changamoto inakuja sisi tukiwaambia kwamba we can help them. Bwana Duka Huru expensive, amenipa quote kubwa. Na mimi mara nyingi nawaambiaga kwamba tutafanya training labda ya siku 3. Alafu labda ufanye na retainer ya mwaka mzima, ina maana kila mwezi labda tunawatembelea au tunawafanyia session. Ukampa kiasi fulani, sema "Ah, bwana, ni hiyo ni hela nyingi sana," lakini amesahau kwamba ukishamaliza ile program, maarifa na skills ulizowapa watatumia milele kwenye biashara yako.
Kuna mtu aliniambia biashara ya bidhaa na huduma, huduma siku zote ni ghali kuliko bidhaa.
Sawa sawa.
Akanambia kwa sababu bidhaa ukinunua sasa hivi chai inayokunywa utakunywa, done.
Done.
Unaweza ukasikia taste nyingine pia ukaenda kununua ukaondoka. Huduma leo unateseka kutafuta staff atakayeweza kucover shughuli zako za miaka yote.
Yote.
Mimi nakufanyia screening ya HR na kuandalia mtu, namfundisha, namweka kwenye uwezo unaotakiwa na kukabidhi. Nimekukabidhi kitu cha lifetime. Now, ili mimi niweze kufanya ile, nikishakupa means sina kazi ingine na wewe hapo, kwa sababu nishakupa kitu permanent solution. Sasa nikishakupa permanent solution, mimi how will I survive? Ndio maana huduma inakuwa ghali
kuliko bidhaa.
Au mtu anasema aisee, mimi sina mauzo kabisa bwana, au bwana sijui masoko. Mimi nitakwambia soko ni pale, pitia pale, nenda. You will never turn back and say sasa nimerudi tena, masoko ni mazuri.
Masoko.
Nataka sasa hapana. Normally masoko ikiwa mazuri rudi. Kwa hiyo anasema huduma inakuwa ghali kwa sababu huduma in one time, one solution, lifetime. But bidhaa unaweza ukanunua moja ukasema sitaki ile shati, nataka shati lingine. Sitaki suruali, nataka suruali
Suruali nyingine. Zamani nilikuwa sielewi kwa nini watu wana charge consultation fee. Sasa na mimi nilivyoanza kufanya capacity building kwenye makampuni, hapo nilivyoacha ualimu sasa nikaingia kwenye dunia nyingine.
Yeah, training kwa watu wazima sasa.
Nikaanza kugundua kwamba kuna mtu anakuja kwangu, nampa statement mstari mmoja, ule mstari anaenda na ufanyia kazi, yaani una solve tatizo lake lote, alafu wewe hujalipwa.
moja, una solve maisha yake, Wewe hujalipwa. Na natamani hata watu waelewe kwamba unapomtaka consultant, umwambie bana, mimi nateseka sana, naona kila nikitaka kujenga simenti naweka nyingi zinaisha. Kuna engineer, true story, anaitwa nani? Anaitwa Bubbles.
Sawa.
Jamaa alikuwa Sinza, Dr. Toyota Sinza, anajenga ofisi yake ya Sinza. Sasa Water table Sinza iko karibu. Kwa hiyo jamaa wakichimba chini kutengeneza lile shimo la gari, Maji.
Maji.
Wakichimba maji. Jamaa akaja akasema, "Wekeni zege jingi," wakaweka zege. Wakaona imetulia, wakaondoka. Kurudi kesho maji yamerudi.
Maji
Jamaa akasema, "Umeweka vibaya, piga zege nyingi," wakaweka tena ya kutosha. Ikatulia. Kaa siku ya kwanza, pili, ya tatu, maji.
Maji.
Wamesumbua kama seven times pale. Akaja engineer mmoja akamwambia huyo sababu, akamwambia, "Naweza nikatatua tatizo within a second, ila gharama yangu," akawatajia gharama mara 10 ya ile ulioambiwa mwanzo na kazi kufanyika. Yeye akasema hiyo gharama nataka tu kwenye kukupa suluhisho.
Kuwapa solution, eh.
Basi. Jamaa akasema, "Hapana ndugu yangu." Wakaendelea kuteseka, wakaona gharama tunazotumia kwenye kuteseka Bora Jamaa akaja akasema, sasa iko hivi, water table inatoka maji kwa sababu hamjaipa direction.
Ni kubwa. tumtafute huyo jamaa.
Fanya cha kufanya hivi, panga draft, tafuta mawe, afu weka nani mwepesi, weka mchanga mwepesi, tena weka mawe. Kwa hiyo maji yana flow, hata ukiweka zege hayapandi juu, Umewatengenezea njia ya kupita.
Hayapandi juu.
Nyie mkiweka zege peke yake inakuwa umeizuia, yanapenya juu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo tengenezea yapite chini. Ah, permanent solution. Sasa ndo nimekutana na Dr. Tota nikakaa naye akaniambia, "Aisee kaka, jamaa kanipa neno moja limesolve gharama nilizotumia zote karibu milioni 15." Sasa ndo hapo tunatakiwa tuelewe, unapokuwa mnajenga, mnataka kutengeneza biashara ikuwe nzuri, kumfundisha mfanyakazi sio anasa, sio ombi, ni lazima ili afiti katika ndoto yako.
Yeah, ndio.
Sababu unapoanzisha biashara unakuwa na ndoto. Ili ndoto ifikiwe, lazima kile kilicho katika kichwa chako unachokiota ukilete in reality na umuonyeshe mfanyakazi, ndoto yangu ni hii. Tunafikaje? Tunafika kwa namna hii. Umjengee maarifa. Kwa hiyo sio anasa. Kwa hiyo kila mtu anaajirigi ila hajui, lakini hii ni muhimu.
Ajue.
Alafu la pili, wao wanavyoajiri wale watu, retainer ni muhimu sana, japo tu watu wanachukulia poa, kwa sababu unapopewa maarifa, sisi tulivyoumbwa tuko tofauti. Spidi ya uelewa wa mtu A na mtu B Wanaweza wote wakafundishwa darasa moja, shule moja, training moja, lakini huyu akawa anaandika ripoti vizuri, anafanisi vizuri, huyu sasa anaendelea kumwangusha huyu mwenzake.
ni tofauti. Kweli.
Kwa hiyo mwisho wa siku sasa unaona kwamba, ah, Rodrick, mbona mmenitrainia hawa, lakini naona kama
bado mabadiliko.
Ndio maana retainer ni muhimu, ili tunarudi tunaangalia nini shida, tunafanya post assessment kwamba walielewa wote ila huyu
bado ndo anavuta.
Kwa ndo kukava ile.
Na kuna changamoto pia nyingine kwenye capacity building. Kuna hiyo capacity gap kati ya leaders, viongozi na wale wafanyakazi. Utakuta kwamba mara nyingi kwenye trainings ambazo tunafanya au kwenye mafunzo ambayo tunafanya kwenye biashara na hata makampuni, sana sana viongozi hawahudhurii.
Oh yes.
Sijui kama umegundua hicho kitu.
Kabisa.
Yaani wao wanalipia wafanyakazi waende, Yani hao watu hao wanatuangusha, hao ndo shida, wanawalipia training.
Waende. Yeye haoni kama as a team na mimi ni part of
Na mimi part of the team. Kwa hiyo sasa hao umeshawapa uwezo, wamekuja kwako, wanajaribu kueleza vitu ambavyo vingeinua biashara, wewe sasa unavikataa kwa sababu wewe haukuwepo kwenye kuwajengea ule uwezo.
Kabisa.
Kwa sababu mtu umempeleka kwenye training, Duka Huru amemfundisha namna ya kufanya content. Amerudi ofisini akakwambia, "Ah, tulikuwa tunafanya content, hatuna simu nzuri." Akakwambia tunaomba uweke budget ya simu. Wewe unasema, "Ah, anasa."
Maana sasa unaenda kinyume na mafunzo uliolipia.
Sasa unaenda kinyume na mafunzo ambayo umelipia wewe.
Kuna moja tulifanyaga team training pamoja nadhani.
Eh, ndio.
Tukamwambia mkurugenzi uwepo kwenye team building ile michezo. Akasema sitaki. Mimi nitakuwa niko busy. Kumbe hayuko busy kwa ofisini. Siku ya tatu alichallenge na wale wafanyakazi. Sikukupaga mrejesho.
Ndio.
Walimchallenge akaniambia, mbona wananiambia hivi na hivi? Nikamwambia kwa sababu tulifundishana hivi na hivi. Ah, kwa hiyo nikubali, kubali. Kwa hiyo naye akaanza kuburuzwa na wafanyakazi. Kwa sababu sasa yeye alikuwa hataki kushiriki. Pale walikuwa wanafundishwa kushirikiana, kusaidiana na kuwa kitu kimoja, lakini pia kuweza kuongeza uwezo kufikiria, kuchakata mambo na sasa yeye akawa hataki. Ah, mimi wafanye bana, sitaki wanizoezoee. Hivi Rodrick, ni muhimu sana kwa mahusiano baina ya uongozi na watu, eh? Muhimu sana, eh?
Ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa sababu najua team maana yake ubinadamu.
Yaani ukiachana na zile KPIs ambazo tunawekewa, unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa ulete mauzo haya na haya. Ubinadamu, kwa sababu sisi kama wanadamu tuna hisia. Kwa hiyo kila wakati ukiwa umebenchi tu kwenye KPI, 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 kuna mtu ataona, "Ah, huyu kiongozi wetu hajali, hanijali mimi."
Ajali, yeah.
Ndio maana kuna msemo mmoja watu wanasema kwamba people don't care what you give them, what they care or what Yani emotion zako, yani the way you make them feel.
Emotion. You make them feel, yeah.
Kwa hiyo kama kiongozi, influence yako itatokana, part of it itatokana na jinsi unavyo connect nao emotionally. Wakiona kwamba wewe ukiingia kazini mpaka watu wote wanatetemeka, yani boss ameingia, boss, mpaka wote yani nywele zao zinasimama. Maana yake watafanya kazi pale ambapo utakuwa upo.
Upo.
Usipokuwepo, hayupo.
Unajua hicho kitu mimi nimejifunza kwenye real life.
Ndio.
Kuna marafiki, ndugu na wenza ambao, na hata kuna mtu mwingine utakuta anateseka na hichi kitu.
Yes.
Ukiwepo unamcontrol sana.
Ndio.
Kwa hiyo anaanza kufanya vitu kukuridhisha.
Kukuridhisha.
Ukiondo unamwenza mfano anapenda kunywa, kulewa.
Sawa.
Mistaki tabia sipendi, mgombano unakuwa mkali. Kwa hiyo ukiwepo na shungi anavaa na kwa mstari. Ukitoka tu
Ukitoka.
Kinawaka, anazimimina. Kwa hiyo inakuwa sasa ndo sawa na wao wafanyakazi. Wafanyakazi ambao wewe ukiwepo wanafuata nje. Kwa hiyo una lead kwenye uoga.
Ndio ule mfano ambao uliniambia kwamba mfanyakazi yule boss akiondoka, akirudi hasara milioni 200.
Na ni biashara kubwa, unajua huyu bwana tunamzungumzia, ni biashara yake ni kubwa sana. Lakini yeye ameenda India kutibiwa tu. Karudi hasara 200 million. Amekaa 2 weeks ametengeneza more than 200 million yeye mwenyewe. Kwa sababu yeye ameshindwa kuelewa wao walokuja hapa hawajui biashara yangu, hawajui ndoto yangu, hawajui namna ya kuoperate, namna ya kufanya kazi na mimi, namna ya kufanya kazi na mmoja, kila mmoja. Kwa hiyo ameshindwa kutengeneza capacity ya kufanya na yeye.
Capacity ambayo inaendana
Alafu cha pili akashindwa kutengeneza proper hierarchy. Yani mimi ni kiongozi lakini sio nje ya team, ni amongst Part of the team.
part of the team.
Lakini pia kumtengenezea mtu mmoja mmoja uelewa kwamba huyu sio adui yangu, sisi ni team, tunakamilisha ndoto moja. Unajua kwenye biashara nyingi wafanyakazi wana, mimi wakati niko Star Times, department ya sales nilikuwa nawaona wanachukiana kabisa. Kwa sababu Mchina anamwambia meet the target, meet the target.
Kama vile maadui.
Kwa hiyo wanachukiana mpaka waenda kwa mawakala wanamwambia mpaka wala huyu jamaa tapeli, mwizi, atakuibia huyu. Ni kwa sababu wao wametengenezwa kwamba nyinyi ni vita. Lakini mwisho wa siku matokeo yale, ile department mpaka leo haijaitokea tena. Department yangu ya operation sales ziliuliwa. Kwa hiyo wakawa na deal na mawakala.
Sawa.
Sasa hiyo ndo madhara makubwa ya biashara ambazo zinaongoza kwa uoga, kuingiza uoga kwa watu. Mimi ni boss bwana. Mimi nikija hapo lazima msikae kizembezembe. Alafu umekuja kazini fanya kazi. Kwa hiyo mfanyakazi sasa akija anaanza kuwa hivi, ushakutwa mahali hujui cha kufanya, lakini kwa sababu kapita mkurugenzi unajifanya uko
Yani kama yuko busy.
Hujui, lakini huna ubize wote. Mimi nakumbuka wakati wa nyuma, wakati niko sekondari si primary, akiwa anapita mkuu wa shule sekondari, form 3, akipita mkuu wa shule, yaani hata kama utachukua madaftari unajifanya uko hamna unachokifanya, akishapita akiondoka tu unaweka chini sasa. Sasa kuna ofisi zinaishi hivyo ujue.
Kweli.
Akisikia tu mkurugenzi huyo, mtu atatafuta hata atafute vumbi tu, jamaa aje apite kwanza aondoke. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta productivity ndogo, Lakini pia in terms of quality hata ya bidhaa, huduma zao, quality ni mbovu.
ndogo sana, ndogo sana.
Alafu mwisho wa siku sasa loss. Ndio utashangaa tunataka kupunguza wafanyakazi, lakini in reality sio kupunguza wafanyakazi, ni ukishaajiri, understand wale watu hawaelewi ndoto yako, hawajui hicho kitu Specifically, hawajasomea hayo mambo.
Hawajui kinachoendelea. Capacity ambayo wewe unatakiwa wawe nayo inawezekana hawana.
Hawana.
Kwa hiyo unatakiwa wajengee huo uwezo wa lile eneo lako. Kwa sababu kama mimi nimesoma business administration, kule chuoni hawakunifundisha business administration kwenye kampuni ya kahawa.
Au business administration kwenye kampuni ambayo inatoa service. Kwa sababu mwingine ataenda kwenye kampuni ambayo inatoa product, nyingine ni processes zinakuwa tofauti sana.
Tofauti sana.
Kwa sababu utakuta jinsi tunavyo deliver service ni tofauti na tunavyo deliver product. Product utahesabu vikombe vingapi, cha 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 cha. Service nitakuandikia tu kwenye email and then tutakuja tukafanya labda tutatoa huduma. Sasa huyu wa product maana yake process ya kudeliver hivi vikombe 10 ni mchakato. Anatakiwa awe makini, tutumie chombo gani, nana deliver, ukifika kule wasaini kwamba wamepokea. Hiyo yote ni tofauti.
Tofauti. Halafu unajua kuna kitu nimekuja kujifunza. Wafanyakazi wengi wanapoenda kwenye taasisi au kampuni fulani, wanapoingia wanaanza kutengeneza timu na wao hawajui, lakini wanasema tu, "Ah, naona jamaa tutaendana huyu, naona tutaendana." Wanakaa, wakishakuwa timu wanaambia, unamuona ule asimama kule, anaonekana mbea sana ule, usimwamini. Sasa ule utimu unagawanya ofisi yako.
Sawa.
Kwa utakuta kuna wanaoshirikiana, kuna wanaoshirikiana, afu kuna ambao yuko idle.
Idle,
Au utakuta three wanashirikiana, wawili wametengwa.
wawili Wametengwa.
Sasa wewe kama employer usipo notice hii gap mapema, baadaye wataenda na hawa, kwa sababu ni hawajuani, ni strangers, watafika mmoja atajengua, mmoja atajengua.
Umenikumbusha kwenye timu yoyote kuna cycle ile ya kukua kwa timu. Lakini nitaizungumzia vitu viwili tu kwenye ile cycle, nitazungumza stages mbili. Stage ya kwanza ni ile formation. Unawaleta watu, unatengeneza timu yako. Sasa kumbuka pale umewaleta hawafahamiani, sijui uwezo wa huyu, sijui kama huyu ni mbea, character yake na nini. Kwa hiyo mwanzoni wanapoform timu yako, kila mmoja anakuwa hajajua opportunity iliyopo kwa mwenzake na threat iliyoko kwa mwenzake. Kwa hiyo stage ya pili wakikaa baada ya muda kadhaa, wiki moja, wiki mbili, ndo wanaanza kugundua kumbe Duka Huru naye amesoma IT kama mimi. Kwa hiyo anaanza kutengeneza perception fulani kwamba huyu Duka Huru anaweza akachukua department yangu. Kwa hiyo niwe makini naye hata kama yuko kwenye department nyingine. Au anaona kwamba huyu ana character ambayo anapendwa Haraka, afu mimi sipendwi Kwa hiyo unaanza kuona kwenye timu watu wanaanza kuchukiana, wanaanza kujitenga na nini.
haraka. haraka.
Hiyo stage ya pili hiyo ni ngumu sana, na wakati mwingine watu wengine wanaacha Wanaacha kazi, wanaona wale wako watatu wametengeneza katimu kao, mimi sipo, au fulani tu ndo anatumwa kwenye miradi fulani, fulani huyu, na wengine mpaka wanalogana.
kazi. Kweli.
Kabisa.
Hiyo ikitokea, wakianza kujitenga hivyo, utakachokinotice sio ufanisi wa kazi, sababu kila mmoja anajua nalipo mshahara kufanya kazi. Utakachokinotice ni utakaposema hii kazi si umwambie X aifanye au Y au Z aifanye, utasikia tu hivi, "Ah, alisema hawezi."
fulani
Hata kama hajasema hicho kitu, alisema hawezi. Au utasikia watasema tu hivi, "Ah, nimuone yuko busy."
Ndio.
Wanakupa majibu ya haraka haraka.
Haraka haraka.
Ukinotice tu hivyo, ujue hapo una timu communication imefeli. Ili communication rudi, lazima kutengenezwe ka team building, ka session ambako kwanza katawa remind hii ni kazi, hakuna maswala binafsi. Alafu iwa remind kwamba kuna kitu kinakuwa expected amongst you.
Amongst.
Kila mtu kuna kitu kinakuwa expected ukifanye, na ili ukifanye lazima mbuild.
Ufanye kazi na mwenzako.
Yes. Sasa ndo hapo lazima kama mkurugenzi lazima utengeneze from time to time, kwa kuna capacity building sessions, lazima pia kuwa kuna team building sessions. Hizi ni muhimu sana kumremind. Unajua pia kuna kitu kingine psychologically kina kupa comfort. Ndio maana wanasema sasa hivi ukiingia choo cha bar au choo cha stand kitatoa harufu, kaa 5 minutes you get comfortable.
Sawa.
Ni psychological.
Umezoea, yani umezoea.
Unazoea.
Ni kama sehemu ya kelele.
Ehe. First time mtu anapoomba kazi anakuwa so attentive. Anapata kazi anakuwa very attentive. Anavyoenda anazoea, anakuwa comfortable. Anaanza kusahau ili ni eneo la kazi. Kwa hiyo ukiwa hauna zile timely trainings kumremind, Anaanza mazoea.
Mazoea yanazidi.
Baada ya kusema hii ripoti nikipiga asubuhi tu hii safi, haina shida. Huyu mteja mkuu, we sikia hiyo kazi nilikuwa kutumia ile sasa, sikia mkuu, si unaelewa tena nini, mimi nitaipiga kesho, usiwaze. Sasa wateja hawaendeshi kimazoea, watanotice, na ubaya wa wateja huwa hawamlaumu department wala branch wala mfanyakazi, wanalaumu the whole company, kampuni ya wauni sana. Kwa hiyo kama mkurugenzi bana au biashara, mi nilitamani kila biashara at least kwa miezi 6
Wafanye training
mara mbili, mwezi mmoja mpaka miezi 3, miezi 3 mpaka miezi 3, kwa sababu miezi 3 inatosha mtu kusahau.
mara mbili, Sawa. Kweli.
Yaani miezi 3 ni mingi eti.
Kujenga mazoea.
Unazoea, unasahau. Ukishasahau miezi 3 ukafanya, au kama utafanya mara moja kwa miezi 6, hakikisha una retain program na mtaalamu.
Kila mwezi.
Kila mwezi wanatembelea, mnaendeleaje, mko salama. Na kuna kitu kingine ambacho pia taasisi nyingi nashindwa kuelewa. Wale wafanyakazi hawatakwambia unachowakwaza. Never.
Never.
Kwa sababu wanasema anifute kazi. Asimwambii, ila fala tu. Alafu mimi simpendi chazo najua. Kwa hiyo unapoalika third party, wengine wanasikia mkuu, usimwambie mzee.
Ukweli ni kwamba
mimi nikwambie tu ukweli. Hapa bosi nini anatupendelea, ni kuna saa wao watasema kitu ambacho mimi kama third party nitasikiliza, nitajua how to resolve this. Nitasuggest next time wachukue wafanyakazi wote, safiri nao mkoani.
Unajua hii ndo solution ya
Kwamba wewe unaondoka na mmoja kila safari yako unabeba mmoja huyo. Kwa hiyo kule wana hasira zako. Kwa hiyo wakwambia wanakaa baadaye sisi tukifanya, ukienda kufanya training suna, bado unaambia ehe, unaonaje? Yani hapa bro so ufanisi. Hapa mkurugenzi bana kama vile hana time na sisi. Umeona?
Kwa hiyo hatujali yani.
Hatujali, anatuchukulia poa. Kwa hiyo kuna wakati pia ukiacha team capacity ya ufanisi, ukiacha pia ushikano wa team, lakini pia wanapata sehemu ya kukusimanga na wewe boss. Na mind you, ukikuwa mwajiri, ruhusu wafanyakazi wakusimange kwa mtu ambaye ni salama.
Yes. Kuliko sasa kueneza kwa mshindani.
kwa mshindani au Wateja. Kwa sababu kuna mfanyakazi anaweza kawa na kitu kimemlemea, anakuja mteja, habari sahi salama, mbona leo uko una raha? Njoo nikwambie kitu. Unajua bosi nini? Bosi si mwanga. Kwa sasa wanaanza kusimanga kwa mteja.
kwa wateja.
Na mfanyakazi akikusimanga kwa mteja inakushushia credibility kama owner wa kampuni, inaishushia kampuni credibility, lakini mwisho wa siku wewe wenyewe kama mwenyewe unaanza kupoteza customers. Wanaanza kusaidi na Wafanyakazi wako.
Na mteja.
Kwa hiyo mteja anakuja, yeye na mfanyakazi wana agenda hii Ana roho mbaya baba, na tunampa hela nyingi hivyo.
moja.
Mimi nimenunua juzi hii suti yangu milioni 6.
Mimi nikajua nyie mnaishi vizuri yani.
Kumbe mnaishi kwa shida hivyo. Kwa hiyo sometimes from time to time hizi trainings ni za muhimu sana. Naokoa vitu vingi sana.
Na kuna vitu vingine ambavyo kama wafanyakazi, unajua mindset ya mfanyakazi ni tofauti na mindset ya wewe bosi wewe au mwenye biashara. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima watengenezee awareness. Wajue kwamba sio kama mnavyofikiria. Kwa sababu gani? Nitoe mfano. Kampuni inaweza ikaenda ikafanya kazi ya milioni 5. Wafanyakazi wakaona kwamba milioni 5 Imeingia.
Imeingia.
Kwa hiyo wao wanajua hii milioni 5 yote hii Bosi anakula.
bosi anakula.
Lakini hawajui kwamba hii milioni 5 kuna milioni 1 ya influencer Tulimtumia mwezi uliopita na tunatakiwa tumlipe.
Tulimtumia. Kuna logistics, kuna taxi,
kuna logistics kadhaa, kuna 18% ya serikali. Yaani wao wanaona. Mimi nakumbuka nilivyokuwa bado niko kwenye ajira, mimi na walimu wenzangu tulikuwa tunakaa.
Mnasema mambo hayo.
Sasa yule mwajiri wetu alikuwa na wanafunzi kama 1,500 hivi. Kwa hiyo tunakaa tunaanza kupiga mahesabu, darasa la kwanza mpaka darasa la tatu wanalipa 1,800,000. Wako wangapi? Wako 600. Tunapiga mahesabu bilioni kadhaa. Darasa la nne wanalipa milioni 2, darasa la saba wanalipa milioni 3. Tukapiga, huyu jamaa anaingiza hela
hela sana. Ananipaje mimi 600,000? Mimi unanipaje 600,000 isio unaingiza hela nyingi hivyo? How?
Sasa kwenye capacity building Hiyo mitazamo hiyo tunaiondoa ili waanze kuelewa uhalisia kwamba mimi niko kwenye timu hii kupata hiki ndo cha kwangu. Yani this is my worth. Yani yale mengine nimwachie boss apambane. Ndio maana wewe kama mfanyakazi haulipi 18%, wewe kama mfanyakazi haulipi kodi, haulipi umeme. Huyu alianzisha biashara ndo analipa hizo gharama zote.
Anyway, capacity building ni lazima na hizi team building lazima zifanyike maeneo ya mbali, kwa sababu kuna kitu kimoja pia waajiri waelewe, unapotaka wafanyakazi wabadilishe mitazamo, wabadilishe mazingira. So sometimes sio lazima hapo ofisini njoo leo kuna training.
Ndio mfanyie training hapo. Sasa mnabana matumizi.
Hapana, hata kama inashindikana unaweza ukaomba hata ofisi yetu si na space au hata tukaomba sehemu wakafanyiwa pale. Wanapobadilisha pia mazingira inawafanya wanakuwa wepesi kuelewa kitu na kuona huku naweza nikahema. Kwa hiyo pia kubadilisha mazingira. Kwa hiyo ni muhimu sana sana sana. Na kuna mfano mmoja, Rodrick, nikupe wa umuhimu kutokufanya hichi kitu. Kuna jamaa alikuwa ameajiri watu tena magenius kabisa, kaajiri kampuni anafanya kazi. Wale jamaa wamekaa hawajawahi kufanyiwa training miaka 5, hawajawahi kufanyiwa session yoyote, wako kazini wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Guess what? Jamaa wakajimobilize ndani, wakatengeneza kampuni zao. Kwa hiyo kazi ikija, anambia vya mchaji shilingi ngapi? Amekubili shilingi ngapi? Milioni 6, tumefanya milioni 3. Kuna kampuni nyingine kufanya. Kwa hiyo ni kampuni zao. True story.
Ndio wanafanya, yani tenda zinapita kwako.
Wewe si unachaji milioni 6, sisi tunafanya kwa 3. Kwa hiyo wanakuja kila siku ofisini na wanasafisha ofisi, wanakaa vizuri, una amani kabisa wako hivi. Kumbe ni washindani wako wamekaa ndani. Kwa hiyo bila kufanya hizi mara kwa mara, I see kuna maradhi makubwa sana. So far so good bana. Sisi tumewahi kufanya team building, watu tumeshirikiana kufanya training hizi mara nyingi sana.
Ndio.
Labda nikupe feedback ya papa.
Ndio.
Hakuna hata mmoja alirudi akaniambia, "Mwalimu, baada ya zile session nimeona hivi na hivi." Wote walisema hivi, "Hawa watu sio mliwaambia nini? Maana wamebadilika."
Ika, ndio.
Mmoja wapo hata Berogenge aliniambia, yaani sasa hivi shule mpaka dereva amekuwa naye anatamani kufanya na content na nikamwambia kwa sababu wameona umewa respect, kuwatafutia mtu awape ujuzi.
Ndio. Wamebadilika. Yes. Ndio.
Pia mfanyakazi akija anajua kupika chapati, alafu akakuta umemfundisha namna ya kuandika ripoti, anaona nimeongeza kitu.
Ndio. Nimeongeza kitu. Anakuvalue zaidi wewe.
Nikwambie tu ile ulivyoongezea. Wale wengine pia tulifanya nao pia na wote ni kama kile kimewabadilisha sana. Kwa hiyo jamani, hiyo hiyo call kwako wewe mwenye biashara, na regardless kuhusu capacity building, hata ukiwa na watu zaidi ya watatu, wawili, wanne, watano, saba, 50, 100, ni lazima, sio muhimu. Kuna kitu cha muhimu na cha lazima. Hii ni lazima, ni lazima. Ukisema muhimu kuvuta pumzi, basi usivute. Kwa hiyo ulazima ni lazima ufanye capacity building hizi, team building ni muhimu sana, la sivyo madhara yake ni makubwa sana, na ubaya, mwisho wa siku taasisi nzima inaathirika. Sio mtu mmoja mmoja, lakini pia kwa ajili pia ya kuongeza utendaji kazi, lakini pia kwa ajili pia kuboresha thamani yenu sokoni, value.
Utendaji wa kazi. Ndio, yeah, sure.
Pia mfanyakazi mmoja akiweza, kwenye kitabu cha Milango Saba anasema greatness iko ndani yako.
Ndio. Iko ndani ya
Ukisema taasisi ni kubwa, tunazungumza mtu mmoja mmoja.
moja, yeah.
Ukisema nchi na maendeleo, tunaangalia mtu Kwa hiyo kama tunasema taasisi ni nzuri, means mtu mmoja mmoja.
Moja moja. Mtu mmoja mmoja.
Kwa hiyo
Timu yoyote ikifungwa, Yanga au Simba,
asemi mchezaji mmoja
hawasemi kwamba Mayele amefungwa au Cristiano Ronaldo amefungwa.
na
Wasema timu fulani imefungwa.
imefungwa. Yeah. Kwa hiyo bwana, mimi nimalizie kwa kusisitiza ni muhimu sana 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 sana. And Rodrick, wewe sasa hivi uko na time, eh? So anyone calls we can answer.
Yes. Yani we have time and unajua wengine, kitu kingine ambacho natamani employers au wenye biashara wa Tanzania fikra zao zianze kubadilika ni kusema kwamba hakuna trainer Tanzania ambaye anaweza akatusaidia mpaka tumtoe nje.
Oh yes.
Yaani hiyo ni changamoto kubwa ambayo tumeiona kwenye industry yetu.
Tukija next session nataka tuiexpand kwenye mambo mengi, lakini ni kweli
Hiyo hiyo, yes. Ni Ni changamoto kubwa sana.
Mtu anatoa mtu wa kufanya capacity building India.
Eh, alafu anakuja kufundisha Waswahili.
Tustiri tu kwa leo, kuna siku ya kusema. Anyway, so far so good guys. Kama unataka timu yako itengenezwe vizuri, ufanisi. Sometimes mauzo yanakuwa yanasumbua, sio kwa sababu marketing imefeli, kwa sababu morali ya team haipo. Kwa hiyo reach out, tuna timu kubwa ya walimu wazoefu na wazuri ambao unaweza tukajenga timu yako na tukakufundisha na wewe namna ya kuishi na timu yako. Kuna wengine unajua wameajiri hawajui namna ya kuishi na watu wao.
Yeah, kweli.
Kama boss au kama mkurugenzi, wewe ni mfano. So kuna leadership training ambazo kwa nyie staff, I mean nyie viongozi, managers, directors, kuna leadership training kwa ajili yenu, lakini pia kuna capacity building kwa ajili ya staff wako including wewe, lakini pia kuna team building sessions ambazo ukilipa zote hizi, hiyo amount utakaochajiwa, sema Dukoro alisema kuna 20% discount and this is their fact. Naikataa?
Yeah, mimi naikubali.
Basi guys, asante sana kwa kusikiliza. Rodrick, asante sana kwa inputs tulizoziweka kwenye hii session. Lakini cha mwisho ili mwajiri umwachie ateseke kichwani, cha mwisho.
Yes, kaka. Ndio. Ndio. Yeah. Cha mwisho ni kwamba pale ambapo unamleta mtu kwa ajili ya kufanya kazi yako, ugundue kwamba hujaleta mashine, umeleta binadamu. Moja ya kitabu ambacho nakipenda sana kwa waajiri wakisome kinaitwa The One Minute Manager.
One Minute Manager.
Unawezaje kuminfluence au kumgusa mtu ndani ya dakika moja? Anakufanyia kazi, anatoka jasho na nini na nini. Anahitaji neno moja au mawili ya kumuinua, kuinua ile energy yake na kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo be human. Be human. Hawa ambao unawafanyisha kazi ni watu, sio roboti.
Sio robot. Usi expect perfection. Asante sana guys, usiache pia kushare video hii, subscribe, acha comment zako. Lakini pia kama utahitaji kupata maelezo vizuri kuhusu hizi training, unaweza ukapiga simu namba 0769 59 84 04, ama unaweza uka reach out directly kwa Rodrick kupiga namba
0674 502925.
Zinapita hapo chini, unaweza ukaandika, piga simu kutaka kupata maelezo kuhusu hii inakuwaje, alafu let's see how we can work together. Thank you very much, until wakati mwingine, naitwa Duka Huru.